Nipende kukukaribisha tena katika darasa letu la sayansi ya mapishi. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo, daktari wa magonjwa ya binadamu na pia mkufunzi wako wa sayansi ya mapishi. Siku ya leo ningependa tujadili juu ya mada ya ugumba kwa wanawake unaosababishwa na ugonjwa uitwao endometriosis. Endometriosis ni ugonjwa ambao unatesa wanawake wengi sana, na wengi wamekuwa wakitafuta elimu kwa upana zaidi juu ya huu ugonjwa, na imekuwa ni changamoto kwao kufikia mwafaka wa maarifa ya kutosha, namna gani pia ambavyo wanaweza wakajinasua na hili tatizo la endometriosis. Katika darasa hili tutajifunza mambo mengi sana, lakini kabla sijaendelea ningependa nikushauri mambo yafuatayo. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kusikiliza mafunzo haya, na kuomba ubonyeze neno subscribe hapo mkono wa kulia juu kuna neno subscribe katika video hizi, naomba bonyeza subscribe, na pia usisahau kuacha maoni yako hapa katika video yetu. Usisahau kuacha swali lako lolote juu ya hii mada au mada yoyote inayokusumbua kama haujapatia majibu kupitia video hii. Karibu sana na wewe ambaye unatusikiliza katika mitandao mbalimbali, iTunes, karibu sana. Unaweza ukaacha maoni yako na pia unaweza ukashare na rafiki yako. Wewe unaotusikiliza kupitia mitandao ya Facebook, Instagram, karibu sana. Mungu akubariki sana. Share video hii na watu wengi wengi ambao wanasumbuliwa na endometriosis wapate elimu pana. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba somo letu litahusu endometriosis. Endometriosis ni nini? Huu ni ugonjwa unaoathiri viungo vya uzazi wa mwanamke, na endapo usipodhibitiwa unaweza kusababisha mwanamke kutobeba mimba. Ugonjwa huu unatokana na seli zenye makazi katika mfuko wa uzazi kuonekana katika viungo vingine nje ya mfuko wa kizazi. Seli ambazo zinapatikana katika ukuta wa kizazi zinaweza kuonekana zimetengeneza makazi mengine nje ya kizazi kama kwenye ovari na kwenye uwazi wa tumbo. Kwa hiyo endometriosis ni ile hali ya seli ambazo zina makazi ya kudumu katika mfuko wa kizazi kuonekana nje ya mfuko wa kizazi. Seli hizi zinaweza zikaonekana kwenye ovari au kwenye uwazi wa tumbo. Hatutarajii kuzikuta huko, lakini tunapozikuta kule tunashangaa kwa nini seli ambazo zinafanana na seli zenye makazi ya kudumu za kwenye ukuta wa kizazi zinaonekana nje ya ukuta wa kizazi. Kitendo hicho tunaita endometriosis. Endometriosis inasababishwa na nini? Kumekuwa na nadharia nyingi ambazo zinaeleza kwa nini mwanamke anapata endometriosis. Ukisoma andiko la Dr. John Sampson, Dr. John Sampson mwaka 1937 alieleza nadharia jinsi endometriosis inavyojitokeza. Alieleza katika andiko lake ambalo lilikuwa linaeleza retrograde flow of menstrual content. Nitapenda nimueleze kidogo Dr. John jinsi gani ambavyo alileta mabadiliko makubwa, aliongeza ufahamu mkubwa sana juu ya ugonjwa huu wa endometriosis. Hii ni historia na mchango wa John Sampson kuhusu ugonjwa wa endometriosis. John Sampson alikuwa daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake Albany Hospital na mkuu wa kitengo cha magonjwa ya wanawake katika chuo kikuu cha Albany Medical College Marekani miaka ya 1937. Ugonjwa huu wa endometriosis ulikuwa haujulikani sana, haukuwa na maelezo ya kutosha kisayansi kabla ya utafiti wa John Sampson. Alipokuwa anafanya shughuli zake za matibabu ya wanawake katika upasuaji, aliona uvimbe maji katika ovari ambao ulikuwa na rangi ya chocolate. Uvimbe huu aliuita chocolate cyst au ovarian hematoma.
Aina hii ya uvimbe ambao aliona mara kwa mara wakati wa upasuaji, alianza kuufanyia uchunguzi wa kimaabara kubaini chanzo chake. Alikuja kugundua kupitia utafiti wa seli zinazounda uvimbe huo, histopathological studies, hizo chocolate cyst zilikuwa na seli zenye mfanano na seli zinazopatikana kwenye kizazi. Dr. John Sampson alichogundua pia ni uharibifu mkubwa uliokuwa umejitokeza katika seli hizo zinazopatikana nje ya mfuko wa kizazi. Mirija imeharibiwa, kizazi kimeharibiwa kutokana na kuvimba kwa mpambano wa kinga ya mwili dhidi ya seli zilizotengeneza makao sehemu ambayo sio sahihi. Dr. John alitaka kujiridhisha kwa nini seli za uvimbe maji, seli za ukuta wa ovari na baadhi ya maeneo ya tumboni yenye mapambano ya kinga ya mwili zinafanana na seli za ukuta wa kizazi. Kwa alipotaka kujiridhisha, aliamua kufanya utafiti kwa kuwafuatilia wanawake 293 wenye endometriosis. Alipokuwa anawafanyia upasuaji mara tu wanapoingia hedhi, alibaini kuna damu kidogo inadondoka kutoka kwenye mirija ya uzazi. Hali hiyo aliita retrograde menstruation. Retrograde menstruation ni ile hali ya hedhi kudondokea kwenye ovari au uwazi wa tumbo kupitia mirija ya uzazi kinyume na inavyotakiwa kupitia uke. Kwa hiyo hebu tunarudia tena. Bwana John alitaka kufanya utafiti kutaka kujiridhisha kwa nini hizi seli ambazo zimeonekana kujitokeza kwenye ovari na kwenye uwazi wa tumbo, kwa nini hizi seli zina mfanano na seli ambazo zinapatikana ndani ya mfuko wa kizazi. Kwa hiyo alifanya utafiti huu kwa kuwachunguza wanawake waliokuwa na endometriosis zaidi ya wanawake 293. Alipowafanyia utafiti alikuja kugundua ya kwamba alipowafanyia upasuaji wanawake hawa mara tu baada ya kuingia period, baada ya kuingia hedhi, alikuja kugundua kwamba kuna damu kidogo inadondoka kutoka kwenye mirija ya uzazi. Hali hiyo aliita retrograde menstruation. Retrograde menstruation ni ile hali ya hedhi kudondokea kwenye ovari au uwazi wa tumbo kupitia mirija ya uzazi kinyume na inavyotakiwa kupitia uke. Hivyo basi, Dr. John ndiye daktari aliyekubaliwa na kupokelewa nadharia yake kisayansi inayoeleza kwa kina sababu ya kutokea kwa endometriosis mbele ya jopo la madaktari bingwa wa wanawake katika taasisi ya kitaaluma American Gynecological Society mwaka 1927. Hivyo basi, kumbe endometriosis ni kujipandikiza kwa seli za ukuta wa kizazi nje ya ukuta wa kizazi au nje ya kizazi. Kwa hiyo unapokuta seli za ndani ya mfuko wa kizazi zinaonekana kwenye ovari, zinaonekana kwenye uwazi wa tumbo, hiyo hali ndio tunaita endometriosis. Kwa hiyo Dr. John ameeleza kupitia nadharia yake ya retrograde flow of menstrual content, anaeleza kwamba kutokea kwa hizo seli kumetokana na kuhama kwa seli za kwenye kizazi kupitia mirija ya uzazi. Mambo gani ambayo yanaweza kusababisha hili zoezi litokee kwa mujibu wa utafiti wa Dr. John? Kwanza kabisa ni mvurugiko wa homoni unaoambatana na kutoka damu nyingi sana wakati wa hedhi. Hali hii inaweza sababisha damu nyingi inayotoka kuzidia pedi, inaweza kuhatarisha damu kuvia kwenye ovari au uwazi wa tumbo kupitia mirija ya uzazi. Ndio yeye Bwana John Sampson alieleza mwaka 1937. Hali hiyo tunaita ni retrograde flow of menstrual content.
Sababu nyingine ya pili ambayo inaweza kukuhatarisha wewe kupata endometriosis ni kama una historia katika ukoo wenu, kuna mtu ashawahi kupatwa na ugonjwa wa endometriosis, kwani kuna baadhi ya tafiti zinadhihirisha kwamba unaweza ukazaliwa na seli hizi zikiwa zina makao sehemu hizo, lakini nadharia hizo zinashindwa kueleza kwa nini vita dhidi ya kinga ya mwili itokee kama ni maumbile ya kawaida. Lakini pia kuna tafiti zingine zinaonyesha kwamba seli za kwenye ovary na uwazi wa tumbo zinaweza kubadilika zikafanana na seli za ndani ya ukuta wa kizazi. Kumbe seli za kawaida ambazo zinaonekana katika uwazi wa tumbo zinaweza zikabadilika mtizamo wake, muonekano wake, zikaanza kufanana na seli ambazo ziko ndani ya mfuko wa kizazi. Hali hii pia imeonesha ushahidi mzito kueleza kisayansi juu ya ugonjwa wa endometriosis unavyotokea. Kitu kingine cha tatu ambacho kinaeleza kisayansi kwa nini mwanamke anapatwa na endometriosis ni upasuaji wa mara kwa mara, upasuaji unaohusisha ogani za uzazi wa mwanamke, upasuaji wa kutoa uvimbe kwenye kizazi, upasuaji wa kutoa uvimbe maji cyst, upasuaji wa kusafisha tumbo baada ya mirija kupasuka. Kwa hiyo endapo una historia ya kufanyiwa upasuaji wa kwanza, upasuaji wa pili, yani open surgeries, kuna hatari mkubwa ya kwamba unaweza ukawa umepata endometriosis kupitia hizo njia za upasuaji. Hizo ni nadharia ambazo zinaeleza mambo ambayo yanaweza kumhatarisha mwanamke kupatwa na endometriosis. Sasa tuje kuangalia athari za endometriosis kwa mwanamke. Athari ya kwanza ya endometriosis kwa mwanamke, seli zinapojipandikiza kwenye ovary au katika uwazi wa tumbo na kutengeneza makazi, seli hizo hubainiwa na kinga ya mwili kama zimevamia sehemu ambapo hazikutakiwa kuwa. Kinga ya mwili huamka na kuanza kuleta mapigano. Hali hiyo husababisha viungo vya karibu kuvimba na kuharibiwa. Matukio hayo yanaweza sababisha mirija kuharibika, mirija kuziba, ovari kuharibika na hata kizazi kuharibika umbo lake pale seli zinapojipandikiza kwenye ovari na uwazi wa tumbo. Maumivu makali sana ya kiuno wakati wa hedhi au muda wowote. Maumivu haya yanaweza kuamshwa na mabadiliko ya homoni wakati wa mzunguko wa hedhi au kwa sababu ya kuvimba na kuharibiwa kwa viungo vya mwili. Kwa hiyo kuna kitu tunaita adhesions, kuna vitu ambavyo pia mwanamke anapata maumivu makali, yani kiuno kinakuwa ni kizito. Yani maumivu ya endometriosis ni maumivu yasiyosimulika. Kingine ni mirija ya uzazi, kizazi, ovari na viungo vingine vinaweza kuharibiwa kutokana na kuvimba na baadaye kushikamana, tunaita adhesions. Viungo vinaposhikamana haviwezi tena kusogea kwa uhuru, hivyo kuna maumivu makali sana yanayosababishwa na hali hiyo inapojitokeza. Athari nyingine inayotokea kwa mwanamke ambaye ana endometriosis ni kutafuta mtoto bila mafanikio. Hii inasababishwa na mirija ya uzazi au kizazi chenyewe kuharibiwa na huu ugonjwa, ingawaje sio kila mwanamke mwenye endometriosis mirija yake imeharibiwa na hawezi kupata mimba. Inategemea na hatua ugonjwa ulipokuwa umefikia au kiwango cha uharibifu uliofanywa na ugonjwa wa endometriosis. Kitu kingine ambacho kinaweza kikatokea kwa mwanamke ambaye ana endometriosis ni mzunguko wa hedhi kuvurugika, hasira na msongo wa mawazo wa kudumu kutokana na maumivu makali ambayo ni ya kudumu na kutokana na kutopata mtoto kwa muda mrefu katika ndoa. Hizo ni athari zinazosababishwa na endometriosis.
Nadhani umeelimika vya kutosha juu ya ugonjwa wa endometriosis. Nimeeleza maana yake, nimeeleza mambo yanayomhatarisha mwanamke kupata endometriosis, nimeeleza historia fupi ya mwanasayansi mkongwe na mbobevu katika ugonjwa huu wa endometriosis, Bwana John Sampson, ambaye alieleza miaka 1937 jinsi gani endometriosis inatokea, na mtu huyu amekuwa na mchango mkubwa sana. Pia nimeeleza athari za endometriosis kwa mwanamke. Siku zijazo nitaeleza namna matibabu ya endometriosis yanavyotolewa. Karibu sana. Pia usikose kitabu chetu kijacho. Kitabu kinaitwa Sayansi ya Homoni na Ugumba. Kitabu hiki ni kizuri sana, kitakusaidia sambamba na kitabu cha Sayansi ya Mapishi. Mimi naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Unaweza ukajumuika nasi katika mitandao yetu ya kijamii, YouTube, Instagram, pamoja na Facebook. Tunatumia jina hilo hilo Dr. Boaz Mkumbo MD. Usisahau kubonyeza neno subscribe hapo mkono wako wa kulia chini ya video hii, bonyeza neno subscribe, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Acha maoni yako hapo chini kama nimeweza kujibu swali lako. Kama sikuweza kujibu swali lako, acha maoni ili siku zijazo nipate kukuandalia somo lako. Karibu sana, Mungu akubariki sana.